Baadhi ya madereva wa daladala za kuelekea Mbagala na vitongoji vyake wamesema baada ya kituo cha kuhamishiwa kutoka Machinga Complex hadi barabara ya Mbaruku Kariakoo, msongamano wa mabasi umepungua na hivyo kuwezesha kupata abiria kwa urahisi tofauti na kituo cha awali.
Hakuna hapo huwezi kusikia dereva analalamika kwamba abiria hamna. Tofauti na kule. Kule mtu anakaa masaa mpaka 6 hapaki. Alafu hii gari kama unavyojua sisi madereva wengi hawaajiriwi. Anapeleka hesabu ya boss, kinachozidi ndio cha kwake. Hapa sijasikia dereva kulalamika kwa sababu mimi najaribu kukaa nao. Hata juzi mwezi wangapi baada ya kuhamia hapa tulikaa kikao kufanya tathmini. Jamani, tumehamia hapa. Vipi kazi? Wakasema bwana, hawa sisi tunashukuru sana na kazi tunafanya na hesabu tunapata na mahitaji ya posho posho ndogo ndogo tunapata. Kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Sababu tulikuwa tunapakia abiria, ila shida yake kule kwa foleni ilikuwa ni kubwa. Yaani ukiingia kule mpaka kuja kutoka inachukua muda mrefu sana. Yaani kama kwa siku ungepiga tipu 5 kwa 10, unajikuta unapiga tipu 4 au 4.5 kwa ajili ya foleni. Hapa unafuu wake biashara ni ndogo, tunakaa muda mrefu lakini hakuna foleni wala hamna usumbufu. Ukishaingia tu hapo unapakia unatoka yani. Tofauti na anayepitia kule yani.
Hapa kwanza ni jinsi ya upakiaji, kwa sababu kwanza abiria hapa wanakuwa ni wachache tofauti na kule juu, kwa sababu kule juu unapata abiria wa pande karibu pande nne, kwa sababu kuna wanaokwenda sokoni Ilala, kuna wanaokwenda Machinga pale Machinga Karume, alafu kuna wanaokwenda Mchikichini. Unaona? Sasa huku unajikuta ni hapa kama hapa gerezani, huu mtaa wa Mbaruku, tunakaa foleni ndefu ambayo haina faida. Kule juu angalau abiria wanakuwepo.